Habari, karibu katika YouTube channel yangu. My name is Farida, lakini kupitia Instagram utanipata @FaridaMakeupArtist, Facebook @FaridaOthman. Lakini leo nitakwenda kufundisha njia rahisi kabisa namna ya kuchora wanja wa lulu. Tutatumia wanja wa gel, lakini nitakufundisha simple way, njia ambayo ni rahisi sana. Kutokana na wengi wamekuwa na maswala kuuliza, wanatamani wajue ni wapi nimejifunza, lakini mimi naomba nikuambie kwamba nimejifunza kupitia mtandao huu huu wa YouTube. Nami nitakwenda kushare kile nilicho nacho kupitia mtandao huu huu wa YouTube. So cha kufanya, hakikisha una subscribe YouTube channel yangu, sababu nitakuwa na vingi vingi kupitia channel hii hapa. Twende moja kwa moja katika somo letu la leo. Nitakwenda kuonyesha vitu ambavyo nitavitumia. Kitu cha kwanza nitatumia wanja hizi mbili. Hizi ni wanja za gel Kiss Beauty. Hii ni brown na hii ni black one. Lakini pia nitakwenda kutumia brush kama hii kwa ajili ya kuchania nyusi zangu. Lakini pia mbali na hapo nitakwenda kutumia brush hizi. Brush hii moja ikiwa ni kwa ajili ya kupakia concealer, lakini hii hapa itakuwa ni kwa ajili ya kusambazia concealer. Vile vile hii nitakuwa ni kwa ajili ya kupakia wanja wangu. Mbali na vitu hivi nitakwenda kutumia concealer. Nitatumia concealer ya Morphe. This one nitakwenda kutumia concealer hii ili kushepia wanja wangu. So cha kufanya, endelea kuwa nami, tizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vilivyo vizuri. Nitaanza kwa kuchana nyusi zangu kama unavyoona. Nitachana vizuri. Lakini ili kuchora wanja wangu, wanja hakikisha unakuwa na sehemu tatu. Nikiwa namaanisha sehemu ya kwanza ya wanja ambayo itakuwa ni mbele kabisa, lakini tutakuwa na sehemu nyingine ya pili ambayo ni sehemu ya katikati. Baada ya hapo tutakuwa na sehemu ya mwisho wa wanja. Lakini vitu hivi na sehemu hizi unazipataje? Utaweka kwa kupima tu. Sehemu ya kwanza utalinganisha jicho lako linapoanzia hapa. Kwa hiyo utapandisha mpaka juu, wanja wako utaanzia hapa. Tunafanya hivi ili wanja mwingine usije ukawa umezidi ukakaa vibaya. Lakini katikati utaangalia katikati ya jicho lako ambayo ni hapa. Mwisho utaangalia mwisho wa jicho, utapandisha juu, itakuwa ni hapa. Kitu tutakachoenda kufanya, nitarudia tena kuchana nyusi zangu vizuri like this. Alafu nitakwenda kuunganisha pointi yangu ambayo ni pointi ya kwanza, ya pili na ya tatu. So nitachukua wanja wangu, nitagusa tu kidogo, nitakwenda kuchora mstari ulionyooka. Kisha chora mstari kama nitachora mstari mwingine upande wa chini, mahali nyusi zangu zilipoanzia kama hivi. Baada hapo nitaunyoosha kuelekea mbele. Yes, kitatokea kitu kama hichi. Lakini baada hapo nitachukua tena wanja wangu wa brown, nitachora kuelekea mbele kama hivi. Kitakachofuata nitajaza gap ambazo nimeacha ndani huku. Kwa hiyo nitajaza hivi. Baada hapo nitachukua tena brush yangu ya kuchania nyusi, nitachana nyusi zangu vizuri. Utachana tu ili nyusi ziweze kukaa vizuri.
Baada hapo nitakwenda kuchukua concealer. Nitachukua brush yangu. Nitachukua brush kama hii, lakini nitachukua na concealer yangu. Nitakwenda kugusa sehemu ambayo ni rangi yangu. Kama ni mweupe hakikisha unapaka concealer nyeupe, lakini kama ni mweusi hakikisha unapaka concealer ambayo ni nyeusi. Yaani concealer iendane na rangi yako. Kwa hiyo nitachukua concealer hapa kidogo. Nitakwenda kuchora wanja wangu. Nitachora upande wa chini. Upande wa chini nitaanzia kwenye engo kabisa katikati ya wanja wangu hapa. Hakikisha mistari inanyooka. Kwa hiyo nitachora tena kuelekea mbele kama hivi. Nitachukua brush yangu ya kusambaza concealer, nitasambaza concealer yangu vizuri ili wanja wangu uwe msafi. Lakini upande wa juu, ukishachora mstari wako wa chini, utakwenda kuchora upande wa juu. Kwa upande wa juu utachukua concealer ambayo iko dark kidogo. Kwa mfano mimi nitatumia, I'm going to use this one. Kwa nitagusa kidogo, nitaenda kupaka. Nitapaka upande wa juu wa wanja wangu, nitaanzia mstari wangu mbele kabisa. Nitanyoosha taratibu. Yes, kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukanyoosha wanja design unavyotaka, lakini pia kama ni mpana wanja wangu, naweza nikapunguza upana. Nitatumia hiyo hiyo concealer kupunguza upana mpaka iwe size ambayo nahitaji, mfano hivi. Lakini pia nitachukua brush yangu kwa ajili ya kusambaza concealer yangu vizuri like this. Au pia naweza nikachukua wipes kama hii kufuta concealer ambazo zimezidi humo.
Lakini baada ya hapo nitachukua poda ambayo ni ya rangi yangu. Mfano mimi natumia MAC this one. Kwa poda hii nitachukua kidogo, nitapaka upande wa chini na upande wa juu ili kusafisha wanja wangu uwe msafi vizuri kama hivi. Kwa hiyo baada ya hapo wanja wako utakuwa umekamilika. Nilichokifanya upande wa kulia ndicho nitakachofanya upande wa kushoto. So nikusi, endelea kuwa nami, endelea kutazama video zangu katika chaneli hii. Lakini pia kama kuna swali, kuna niongeza, kuna comment, please make sure una comment hapo katika sehemu ya kucomment, lakini pia make sure una like, una share. So it's your girl Farida. Kama ndo mara kwanza unajiunga nami, please usisahau kusubscribe. Stay tuned kwa video nyingi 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 zaidi na nzuri. Thank you very much and kwaherini, tukutane next.